Naam, ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani, ikiwa imebaki siku moja ama imebaki masaa machache kuelekea katika kilele cha Wiki ya Mwananchi, ambapo hapa utakuwa nami Akida Kilango, lakini pia nitakuwa na wachambuzi wangu hapo baadaye kidogo, lakini pia tutakuwa na wageni. Lakini kama unavyofahamu kila siku ya Ijumaa inakuwa ni takriban saa nzima. Na moja kwa moja tukianza kutazama Mshikemshike Viwanjani katika kuelekea kilele cha Wiki ya Mwananchi, Yanga Sports Club kesho itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs, timu kutoka Afrika Kusini. Kuelekea katika mchezo huo, kocha wa Yanga Sports Club Miguel Angel, raia wa Argentina, amesema kikosi chake kimejiandaa vizuri kuhakikisha kinashinda mechi hiyo itakayoanza saa 1 kamili usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV.
We can say we play against a big team like Kaizer Chiefs. But it's true, this date arrived in no good moment for us in the preparation because, as you know, we start in 10 days before.
Naweza kusema tunaweza kucheza na timu kubwa kama Kaizer Chiefs, lakini ni kweli siku kama ya leo sio nzuri sana kwetu sisi, kwani kwa upande wa maandalizi kama mnavyojua mazoezi yameanza ndani ya siku hizi 10 na baadhi ya wachezaji wamerejea kwa kuchelewa, na hatuwezi kusema tumeweza kujiandaa na mechi kubwa kama hii.
Some of the players about 6 players back. Idea
Lakini kwa wazo langu pamoja na uongozi wangu ni kuwachezesha wachezaji wote, na baadhi yao watacheza dakika chache na wengine huenda wasicheze kabisa kwa sababu wamerudi wakiwa na majeraha madogo madogo. Lakini tutajitahidi kuonyesha mashabiki zetu ubora wetu tulioandaa ndani ya siku hizi 10 na pia kujaribu kucheza mpira mzuri wa kutoa burudani na furaha kwa kila shabiki.
the best we can do in these 7-10 days the work and to be part in this celebration, try to play good football, give happiness and say thank you very much to everybody.
Kesho Jumamosi ndio kilele cha Wiki ya Mwananchi ambapo tamasha kubwa litafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 6 kamili adhuhuri. Katika tamasha hilo, Yanga Sports Club itawatambulisha wachezaji wake wapya pamoja na benchi lake jipya la ufundi. Rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Saidi anafafanua zaidi kuhusiana na kile kitakachotokea kesho katika maadhimisho ya kilele cha Wiki ya Mwananchi.
Mwanachama wa Young Africans, mshabiki na mpenzi wa klabu hii kubwa kabisa katika ukanda huu wa Eastern Central of Africa na kusini mwa jangwa la Sahara, nikukaribishe katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo ya tarehe 22, siku ya kilele cha Wiki ya Mwananchi. Jiandae hapo nyumbani sasa hivi, tukutane Benjamin Mkapa. Burudani zitakuwa pale za kutosha kuanzia asubuhi hii, lakini zitaenda mchana mpaka jioni. Tutakwenda kutambulisha wachezaji wetu, tutakwenda kutambulisha technical bench yetu. Kutakuwa kuna burudani kubwa za wasanii wakubwa kutoka Tanzania na wakubwa katika ukanda huu wa Afrika, lakini mwisho kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka South Africa, one of the biggest team in South Africa, lakini na Afrika pia kwa ujumla. Mwanachama, twende pale tukaenjoy siku yetu, beba familia, beba watoto, beba mke, beba mume, twende tukutane pale tukafurahie kwa pamoja. Kutakuwa kuna surprise za kutosha.
Ni rais wa klabu ya Young Africans Mhandisi Hersi Saidi huyo akiwakaribisha wananchi katika siku yao muhimu kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Kiungo mshambuliaji mpya wa Yanga Mahlatse Makudubela maarufu kama Skudu ameielezea jezi nambari 6 ambayo amekabidhiwa muda mfupi alipojiunga na timu ya wananchi.
It's an honor for me to don the jersey number 6. I know the pressure that it comes with wearing the jersey number 6 and the expectations that are thereof. As a player, coach spoke about.
Ni heshima kubwa kwangu mimi kupewa jezi namba 6. Najua pressure inayotokana kuvaa jezi namba 6 na matarajio ya jezi hiyo. Lakini kama mchezaji, kocha alizungumza kuhusu pressure. Alisema kama unataka kufanya vizuri, basi lazima uweze kutawala pressure. Pressure inakupa kujiamini na nafikiri nimefanya vizuri nikiwa kwenye pressure kubwa. Na nipo hapa kusaidia timu nikishirikiana na wachezaji wenzangu. Na nafahamu nipo hapa kuweka jitihada kwenye timu ili iweze kufanikisha malengo yake.
And I'm just here to put my shoulder again to the wheel and help this team achieve.
Ni Skudu huyo kama ambavyo umeweza kumtazama anayevaa uzi nambari 6 wa Mwananchi. Kiungo mpya wa Yanga Sports Club Jonas Mkude na wachezaji wengine wa timu hiyo wamewaomba mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi kesho Jumamosi katika kilele cha Wiki ya Mwananchi kitakachofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo timu ya Wananchi itacheza na Kaizer Chiefs.
Kuu ya wapenzi wote wa Yanga. Kwa hiyo kujitokeza kwao ndipo inapotupa sisi hamasa kuweza kufanya vizuri. Waje washerehekee siku yao ya wananchi. Mimi nimejiandaa vizuri kwa kuweza kuja kuitumikia timu ambayo ni timu yangu mpya. Nadhani wameniamini na ndio maana mpaka nipo hapa. Sina la kusema zaidi hapo, najiandaa vizuri kwa kuweza kuja kuwepo. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, mwalimu ataponipa nafasi, basi nitakwenda kufanya kile ambacho natakiwa kufanya na wanachotarajia wananchi.
Kaizer Chiefs watakuja hapa kucheza kwa rekodi ya Yanga ya msimu uliopita kwa sababu ilifanya vizuri kwa mashindano yote na haitakuwa mechi rahisi. Kwa hiyo tu kuomba wananchi timu yao isapoti waje, kwa sababu wachezaji wao wengi wa msimu uliopita wapo na kuna wengine ingizo jipya tumekuja ambao akina Sie na kuna wengine professionals wamekuja na mwalimu pia mgeni amekuja. Kwa hiyo hakitabadilika kitu. Wajitokeze kama wanavyojitokezaga kila siku, kwa sababu ni timu yao, ni timu bingwa mtetezi, ni timu bora inafahamika Afrika kwa sasa. Hakuna mtu asiyejua Yanga kwa sasa hivi. Kwa hiyo na proud na timu yao. Kwa hiyo waje waisupport, waishangilie, wategemee mazuri kama msimu uliopita.
Hiyo ni siku special ya timu yetu, timu wananchi, timu ya Yanga, na sisi ndio wachezaji wake, wao ndio mashabiki wetu. Kwa hiyo tunaambia tu kwamba waje kwa wingi, waujaze uwanja. Hiyo ni siku special kwa ajili ya timu yetu. Basi kitu kama hicho tunacheza mechi ya kirafiki, waje kutusupport wachezaji wao, waje waone wachezaji wapya na benchi la ufundi jipya na Yanga mpya.
Kikubwa na naiona ina maandalizi mazuri mpaka sasa, na niwaombe tu wananchi wajitokeze kwa wingi katika uwanja kuja kutupa sapoti na kuiona timu yao mpya. Unajua tunapoanza vizuri hata katika mechi hiyo ina maana inatupa direction nzuri katika msimu unaokuja. Kwa kikubwa ni waombe wajitokeze kwa wingi na kuja kutupa sapoti na tushangilie na tufurahie katika siku hiyo.
Ni wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga kama ambavyo umeweza kuwaona, kubwa wakiwaita mashabiki wao wajitokeze kwa wingi kesho dimba la Benjamin Mkapa. Na hapa sasa naungana na Rashid pamoja na Leonard. Kubwa tumesikia kile ambacho amekizungumza Rais Mhandisi Hersi Saidi akiwaita mashabiki wa Yanga kesho, lakini pia wachezaji Mkude, Jobu na Kibabage wakiwaita mashabiki wa Young Africans. Matukio yameshafanyika mengi nje ya uwanja, sasa linabaki lile la kesho, mashabiki kujitokeza kwa wingi. Hili mnalitazama kwa ukubwa gani, Rashid?
Yeah, ni tukio kubwa, yeah, ni tukio ambalo limekuwa endelevu. Sasa linaanza kuingia kwenye utamaduni mashabiki wa Young Africans na wachezaji wapya ambao wanakuwa wanakuja. Ni kitu kipya, ni kitu kizuri. Umeweza kuona Skudu hakuwahi, ni mchezaji ambaye ameshaicheza kwenye timu zenye pressure kubwa, mashabiki wengi, lakini tukio hili la kesho nafikiri kwake linaenda kutengeneza historia mpya katika maisha yake ya career. Kwa hiyo utaweza kuona ni utamaduni ambao unajengeka kila siku na taratibu tutaanza kuuzoea, utaanza kuingia sasa. Itafika mahala ambapo kama haitakuja kutokea, manake maswali yatakuwa ni mengi na manake inawezekana hata wananchi kuweza kuwajibisha viongozi wao. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tayari kishakuwa ni nembo ya moja kati ya matukio makubwa, na ndio maana hata Simba, Yanga, Azam wote watalazimika kuweza kusqueeze zile kalenda zao ili kuendana na ratiba ambayo inaenda kuwa face. Nimefurahi sana kumsikia Gamondi namna ambavyo anaeleza kuelekea kwenye hii match, preparation kwenye mwalimu mwenyewe, technical namna ambavyo kuiandaa timu na kuielekea Kaizer. Kwako inaweza kuwa ni rahisi, au kwa mshabiki au mwanachama yote anaweza kaona ni kitu rahisi, lakini kwa mwalimu sio kitu rahisi, kwa sababu kuna vitu ambavyo anataka kuviplant kwa wachezaji, kuna vitu ambavyo anataka kuangalia fitness level ambayo yeye anahitaji. Maelewa kwake hii ni mechi kubwa. Kama na Yanga anapoteza, kwa mwalimu inabaki historia, yani kwenye historia ya football Kaizer aliwahi kumfunga Yanga kwenye tukio hili, unaelewa? Sasa mwalimu mwenye umakini mkubwa, kuna haya matukio ambayo kwake nyinyi mnaweza mkawa mnachukua kwenye hiyo engo yenu, lakini kwake yeye inakuwa iko so special. Ndio maana angalia hata sura yake alivyokuwa anazungumza, yani unaona ni kama alikuwa anaweza kusema hivi, kama inawezekana, kwa nini tusicheze tu hii mechi tukaachana nayo, umeelewa?
Anaelezea
Lakini ni tukio ambalo anakutana nalo, ndio utamaduni wa club na ushaanza kujengeka. Kwa hiyo ni lazima aende akatekeleze kile ambacho kinatekelezeka kwenye utamaduni wa club.
Leonard, tukitazama kwanza kabisa ukubwa wa mchezo, lakini pia kile ambacho amekizungumza Rashid, pressure itakuwa ni kubwa kiasi gani kwa kocha sasa Licha ya kwamba mchezo huu ni sehemu ya yeye kuweza kuwajaribu wachezaji wake kama ambavyo tumeweza kumsikia.
Yes, kwanza nikimnukuu, nimemsikiliza vizuri kwa makini katika akiwa anazungumza kwenye press, alijaribu kusema kwamba kuna muda sio lazima kutumia best players, kwa maana wachezaji ambao ni wakubwa. Ni vyema kutumia right players, kwa maana wachezaji sahihi kama mimi nataka kucheza kwa aina fulani ya mchezo. Ni kocha ambaye nimemwangalia yuko vizuri kwenye uwezo wake wa kujibu, mentality yake, utulivu, ana pressure, anajua nini ambacho anakifanya. Na kuna siku nawe kusema kwamba mimi nafikiri mzito mkubwa hautakuwa kwa Gamondi. Nafikiri uzito mkubwa upo katika wachezaji ambao wameletwa katika klabu hivi sasa. Utaona kwa nini nimekwambia uzito mkubwa upo kwa Gamondi. Unajua maingizo mapya siku zote anaangalia nini ambacho kilifanyika msimu uliopita hasa kwa wachezaji. Jiulize wewe pengine ni kama Fred Gift, jiulize pengine labda wewe ni kama Pacome ambao umeingia kwenye eneo la kiungo, unaenda kwenye kikosi ambacho msimu uliopita kilikuwa imara sana, madhubuti kwenye kila idara. Wewe kama mchezaji mpya kwenye ile kikosi unajua, je, nitapata nafasi? Je, nitaweza kupata kwenye, je, nitaweza ku maintain performance ambayo hawalikuwa nayo msimu uliopita? Lakini kwa mwalimu anaangalia structure ambayo kocha aliyopita aliiweka, unaona? Na mwisho wa siku lazima aangalie kosa ambacho kilipita kilikopo vipi. Kwa hiyo nafikiri ni kocha ambaye ameachiwa vitendea kazi vizuri. Ni kama kocha ambaye ameachiwa shamba ambalo kilichobaki ni kuvuna matunda. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba itakuwa ni nafasi nzuri kwa Gamondi kuweza kuendeleza ule msingi ambao walikuta kwenye kikosi. Lakini jambo la pili, wakati Yanga wanachukulia mchezo kama siku yao ya wananchi, lakini hii ni mechi muhimu sana kwa Kaizer. Ni kwa nini? Kaizer anaiandaa timu yake kuelekea katika msimu unaokuja, na amepanga baada ya game hii ataenda Botswana kucheza dhidi ya timu moja kule Botswana, na anachukua. Kwa nini Yanga? Yanga ni timu ambayo kwa Afrika sasa hivi ni timu ambayo imekuwa na uwezo mkubwa kizuri, kwa hivyo anaitarget Yanga kama sehemu ambayo ataenda kujiangalia kiwango chake msimu unaokuja kuwepo.
Kiu ya mashabiki ni kuwaona wachezaji wapya wakicheza. Kama hawatatumika, unahisi wanaweza wakalielewa hilo?
Kwenye hilo eneo nitakwambia kwamba siku hii ni siku kama ya kwenye kitabu yaliyomo kwamba tulionayo msimu unaokuja. Kwa hiyo ni lazima kuangalau utumie wachezaji wapya ambao umewaleta msimu huu, pengine kwa mashabiki kuweza kuwaona na kuweza kuwafuatilia kwa ukaribu.
Rashidi, kocha amezungumza wachezaji watakaotumika sio wote, lakini nina imani kwamba kuna wachezaji ambao mashabiki wangependa kuwaona, hususan hawa wapya ambao wamesajiliwa.
Yeah, of course na hii ndio siku special kwa sababu ya wachezaji wapya. Hakuna ulazima kuweza kutumia wachezaji ambao watu wamewatazama. Wanataka kuona wale wachezaji wapya na ndio furaha ya mashabiki wengi. Tumekuwa na utamaduni huo Tanzania kwamba tunaamini kila msimu ni lazima wachezaji wapya waingie. Of course inaweza kaja kutokea msimu timu haijachukua mchezaji mwingine yoyote, pengine labda ile squad imekuwa iko fixed na mwalimu anaamini hivyo, lakini kwa sababu benchi la ufundi ni jipya, na wenyewe wana aina ya watu ambao wanawahitaji, na hiki ni kilele cha sherehe ya wananchi, sio? Na ili kutimiza hicho kilele cha hiyo sikukuu, ni lazima utimize kwa wale wachezaji wapya, watu waweze kuwaona walau kwa uchache wa dakika chache ambazo watacheza, na ikishereheshwa zaidi kama itapata matokeo itakuwa big time, lakini sherehe kubwa nafikiri ataitimiza Skudu, kwa sababu namna ambavyo idara ya habari ya Young Africans wali create na wakatumia muda mwingi kuifanya namba 6 kuwa ni namba ambayo imezungumzwa zaidi. Kwa watu watataka kuona ukubwa wa namba 6 ilivyozungumzwa, namna ambavyo ili trend, je, Skudu anaweza kuitendea haki, na kwa namna ambavyo namfuatilia Skudu. Skudu ni miongoni mwa wachezaji wachache duniani wanaopenda sifa zaidi. Atafanya kile kile ambacho watu wengi wanatamani kuona, na kwa sababu Watanzania wengi ni wapenzi wa mambo ambayo Skudu yeye amejaliwa nayo, nafikiri wataenjoy sana washabiki wa Young Africans. Lakini so far mi bado nitaendelea kustick kwa mwalimu, ratiba kwake, namna ilivyokuwa na namna alivyokuja kwenye timu, nafikiri yuko serious sana kuweza kuachieve kile ambacho kiliachwa na mwalimu aliyepita.
Ulikuwa unataka kuchangia kitu hapo Leonard kabla hatujaendelea?
Yeah, kwa mujibu wa jezi nambari 6 kwa upande wa Skudu, eneo ambalo anacheza huyu ni winga asilia na kuna muda anacheza kama inside 10 kwa maana kiungo ambaye anacheza nyuma ya mshambuliaji. Kuna watu walidoubt kwa nini alipewa jezi namba 6 kutokana na winga yake. Unajua sio mara ya kwanza kuona mshambuliaji akicheza kwenye eneo kama hili. Tulimuona Zidane akivaa jezi nambari 5, tulimuona Asamoah Gyan akivaa jezi nambari 3. Kwa hiyo ni baadhi ya namba tu mgongoni, lakini sio kwamba ni lazima kuona mchezaji akivaa jezi nambari ngapi ambayo imekuwa akicheza. Kwa hiyo mimi nafikiri moja kwa moja ni kwamba Pressure itakuwa kwa wachezaji ambao wanatamani kuonyesha kile ambacho mashabiki wanasubiri. Na hii ndio siku ambayo ukipangwa kuanza kwa first 11 lazima udeliver ama utoe kitu cha ziada kwa ajili ya kujenga matumaini kwa mashabiki wako, kujenga matumaini kwa mashabiki wa timu yenu, ili msimu ukianza basi unajua umeanza vizuri. Na nafikiri hii ni sehemu ya wanayanga kukutana kwa ukaribu zaidi, kuanza kupeana jambo ambayo yanaweza kuwasaidia msimu unaokuja. Ni sehemu ambayo inakutanisha viongozi, mashabiki, wadau, wanachama kwenye kila sehemu. Kwa hiyo hii ni tukio ambalo ni kubwa kwao, nafikiri wamefanya vizuri katika misimu inayokuja, hata ina msimu iliyopita wamepanga vizuri, kuangalia arrangement yao, mpangilio kuanzia matukio, kuzindua jezi kwa mapema sana, kitu ambacho misimu kadhaa ilikuwa ni ngumu kuona teams zinafanya uzinduzi wa jezi mapema kabla ya siku zao. Kwa hiyo Yanga wamefanya kitu kikubwa sana, wameacha jezi mapema, wanachama na mashabiki pia wamenunua jezi mapema. Unaweza kwamba ni timu ambayo imeweza kujipambanua na kalenda yao inaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri utakuwa ni mwanzo mwema sana kwa siku hiyo ya kesho kwa wana Yanga. Yeah.
Naam, huyo ni Leonard Musekula kama ambavyo umeweza kumsikia, lakini tumepata pia ugeni hapa studio ambapo huyu ni Mzee Mrisho Haruna Mazigo maarufu Mzee Yanga ambaye ametoka Tabora kuja hapa Dar es Salaam. Karibu sana hapa Azam TV.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Kubwa kabisa ni kufahamu kwamba je, kutoka safari yako kutoka Tabora ilikuwaje mpaka ukafika hapa Dar es Salaam?
Kitu kilichonifanya mimi nifike hapa Dar es Salaam, nimetawaliwa na furaha kubwa sana kwa ajili ya siku ya kesho ambayo ni Yanga Day, siku ya wananchi.
Na labda ulitumia usafiri gani mpaka kufika hapa Dar es Salaam kwa yule ambaye anakutazama?
Naam, nimetumia usafiri wa basi. Nimefika jana mnamo saa 9.
Kwa nini uliamua kutumia basi? Kwa sababu tumeona mashabiki wengine wamekuwa wakija kwa aina tofauti. Kwa mfano, tumezoea kuwaona wengi wakitumia baiskeli.
Naam. Baada ya kuhamasika kwamba Yanga Day ya mwaka huu isinipite, palitokea dharura kidogo ya kifamilia, nikawa siku zimesogea, nikapiga hesabu sasa nitafikaje kwa haraka Dar es Salaam. Basi nikaamua kubadilisha namna ya usafiri, nikaamua kutumia basi ambalo bahati nzuri tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika jana mnamo saa 9.
Lengo hasa la kuja, naona una manati hapo, lakini unapanga kama la Bams Bay kwa wale wanaofuatilia Ottoman, lakini una bunduki mgongoni. Sababu hasa ni ipi ya kubeba vitu hivyo?
Naam. Nashukuru sana, swali zuri ndugu mtangazaji. Sababu kubwa ya kubeba vitu hivi na wadhihirishia wanayanga kwamba usajili wa mwaka huu wa Yanga ni babu kubwa, tofauti na usajili tulivyozoea hapo miaka ya nyuma, lakini kwa usajili wa mwaka huu hakika ni usajili babu kubwa, haijawahi tokea. Na ndio maana nikaamua kuleta vitu hivi kama vielelezo kwamba usajili wa mwaka huu unatisha. Naam.
Tumezoea kuona kwamba mashabiki wakihamasishwa kuweza kujisajili katika mfumo ule ambao ulikuwa ukiendeshwa katika klabu ya Young Africans. Je, mbali tu na kuweza kutenga muda wako kutoka Tabora kufika hapa Dar es Salaam, lakini je, umeweza kufika mbali zaidi kuiunga mkono klabu yako kwa kufanya hivyo?
Naam. Nimewahi kuiunga mkono. Kwa mfano tuchukulie mwaka juzi.
Tuzungumzie katika hili la kujisajili kama mwanachama.
Zoezi la kujisajili kama mwaka jana kama mwanachama limefanyika, lakini kwa awamu ya mwaka jana tulipomaliza tu zoezi la kujisajili zile kadi za mwaka jana tukaambiwa hizo zimepitwa na muda, sasa hivi kuna mfumo mpya.
Mwanachama.
Sasa tukabidi tuziache hizo tuanze prosesi za kupata zile.
Okay. Kwa kuhitimisha kuelekea katika mchezo wa kesho, labda una lipi la kuwashauri wanayanga wenzako waliopo hapa Dar es Salaam, kwa sababu wewe umesafiri kilomita nyingi kwa ajili ya kuja kuishuhudia timu yako?
Ushawishi mkubwa wangu kwa wanayanga wenzangu, na washauri wahamasike kesho, wake zao, watoto zao, wadogo zao waje kwa Mkapa. Kesho ni siku ya furaha kwa wanayanga wote. Kesho nawapa taarifa wazee wenzangu, kesho kuna burudani kubwa kama wanavyomjua msanii wetu mkubwa huyu Mario. Kesho tunasema panachimbika kwa furaha kwa Mkapa kwa kweli.
Leonard, nimeona ulikuwa unalitazama rungu, labda una lolote la kumuuliza mzee kabla Rashid hajarejea hapa?
Unajua, ningependa kupata kuweza kujua kwa kina yani manati haya yamelenga kitu gani.
Naam.
Pengine nyuma naona kuna mtutu hapa hujaonekana vizuri, lakini mimi nimeuona hapa. Pengine ungenielezea japo kwa dakika moja tu, manati pengine yamemaanisha nini ama yanatoa ujumbe gani kwa mashabiki wake?
Naam. Tukianza na silaha iliyoko hapa nyuma. Katika usajili wa mwaka jana, huyu ndo anaitwa mzee wa kutetema. Huyu bwana Fiston Kalala Mayele. Lakini kwa namna nyingine hatuko naye. Sasa ndio maana hata jina halionekani kwa sababu msimu huu hatutakuwa naye. Ambaye atakuwa na jina kwenye silaha hii, jina litakalowekwa hapa, kwa kuwa usajili bado nafasi ipo, basi hapo baadaye badala ya jina la Fiston Kalala Mayele atakayekuwa amepatikana mbadala wake ndo silaha hii inaitwa Gobore.
Sawa, twende kwenye manati, muda sio rafiki.
Tunakuja kwenye manati. Huyu bwana ni Kennedy Musonda. Huyu bwana ndo tunayetegemea kwamba atatufikisha mbali. Huyu kama kawaida tunavyojua nati kwa vyovyote vile, hata ndege aliyoko juu ya ncha ya mti wowote ulio mrefu, basi lazima atunguliwe na hili nati hili. Kwa hiyo huyu ndo bwana Kennedy Musonda.
Tukija kwa panga kama la Othman,
Naam.
ndio endelea tu.
Usijali.
Huyu jina lake hapo mwanzo tulikuwa tuna Faisal Toto au Toto Faisal ambaye kwa sasa hivi hatuko naye, na ndio maana hata jina lake hapa halipo, kwa kuwa usajili bado unaendelea. Basi tunasubiri atakayetokea, basi ndio atakayekuwa amewekwa jina lake hapa.
Hawezi kuwa Mkude.
Hapana.
Na kwa rungu hilo tukihitimisha, naona pia umeliandika jina mdhamini wenu GSM.
Sasa ili rungu ndugu mtangazaji, kama linavyojieleza hapo, huyu ndo mzee wa kazi GSM.
Ndio.
Huyu ndugu mtangazaji, huyu ndo anamaliza mambo yote. Tunasema hivi, mwaka huu timu yoyote itakayokutana na Yanga lazima ile kipigo kitakatifu. Naam, na tumezoea kukutana na wanyama wenye miguu minne. Sasa hawa wanyama wenye miguu minne mara nyingi wanakuwa na wadudu katika ngozi yao. Sasa sisi tukikutana naye ni rungu moja, tunaangamiza yeye pamoja na wadudu atakayekuwa naye.
Naam, nikushukuru sana.
Naam.
Naam, huyu ni shabiki wa klabu ya soka ya Yanga ambaye amesafiri kutoka Tabora kuja hapa Dar es Salaam. Lengo hasa ni kuja kushuhudia kilele cha siku ya Mwananchi ambapo kitakuwa ni kesho, lakini pia kwa wewe ambaye uko mbali basi unaweza kufuatilia kile kitachojiri kupitia katika kituo chetu hiki cha Azam TV. Na tukiendelea kuangalia mengine yaliyojiri siku ya leo kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, tawi la Yanga on Fire limeendelea kurejesha kwa jamii kwa kutoa misaada mbalimbali katika kituo cha kulea watoto waishio katika mazingira magumu cha Alzam kilichopo Mbagala Rangi Tatu. Rais wa tawi la Yanga on Fire Ali Nur ametoa wito kwa matawi mengine kujitokeza kufanya hivyo.
Kwa umoja wetu tumeweza kushikana kwa sababu ya kurudisha furaha kwa jamii kama ambavyo klabu yetu inavyotaka, na sisi tunaungana na klabu kwa kile wanachokifanya. Tumeamua kushikana kuleta sadaka hii kuelekea Wananchi Day, si ndio? Yanga on Fire, uongozi pamoja na wanachama wote kwa ujumla wameshikana mashati, kidogo walichokipata wameona wajagawane na watoto yatima.
Kituoni kwetu bado tuna changamoto nyingi sana, lakini pia kupitia Young on Fire kwa ujio wao huu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini itakuwa ndio njia sahihi pia wa Tanzania na nje ya Tanzania kutufahamu pia. Pia wakaribie wafike wajionee wenyewe zaidi. Na Mungu awabarikini sana kwa sababu mko mna uwezo pia kuchanga fedha kama hivi mlivyoleta sadaka hizi. Mngeweza hizo fedha zenu mngechukua mkaenda beach kwenda kuenjoy, lakini mkasema no, tunakwenda kupata baraka kwa watoto wenye uhitaji. Mungu awabariki sana. Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Azam, lakini pia Mungu aibariki The Young Africa. Ndio maana nafanya vizuri zaidi.
Wapeni njia na Yanga, wapeni njia, waje mbele tuwaone, wapeni njia, wapeni njia wana Yanga, wapeni njia, waje mbele tuwaone, wapeni njia. Ni sawa walikuja kutuona leo kwa furaha, wamekuja kutuona.
Ni mambo yalivyo kuelekea kesho katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Tupate kwanza mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kuyafahamu hapa katika Mshikemshike Viwanjani.
Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, huu ni Mshikemshike Viwanjani, upo nami Akida Kilango, nipo na Leonard Musikula pamoja na Rashid hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Tukiendelea kuangalia tuliyokuandalia siku ya leo, mashabiki wa Yanga tawi la Airport Dodoma wameanza safari kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki kilele cha siku ya Mwananchi kesho dimba la Benjamin Mkapa, ambapo kikosi cha Yanga kitacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs. Joyce Mwakalinga kutoka Dodoma ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nyuma yangu ni mashabiki wa Yanga ama Da Young Africans tawi la Airport wakiwa wakijiandaa kwa ajili ya kuelekea jijini Dar es Salaam katika kusherehekea siku ya wananchi inayotarajiwa kufanyika Julai 22 mwaka huu. Na haya ndivyo maandalizi yanavyoendelea, wakiwa tayari wamekwisha jipanga na wakati huu sasa wako tayari kabisa kwa ajili ya kuingia kwenye gari na kuelekea jijini Dar es Salaam. Nasi tutazungumza nao leo tupate kusikia maoni na matarajio yao katika maadhimisho ya siku hiyo.
Kesho ni shangwe tu, shangwe sio na shangwe. Kesho ni siku ya furaha, sikukuu yetu kwa kutambulisha wachezaji wetu ili tukutane kipindi cha ligi, tuje tuwafurahishe wananchi. Tunataka kufurahi.
Tuko vizuri, tunajiamini, tunauamini uongozi wetu na inshallah wataona shughuli zetu, na huwa tunawafundisha kusajili na wanaiga kutoka kwetu sisi.
Tuna timu bora, kikosi cha kwanza cha Yanga chote kipo imara na tumeongeza wengine wapya kwa kikosi cha kwanza kwenye nchi zao ili kuja kutetea makombe yetu.
Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, zaidi ya mashabiki na wanachama 800 wa timu hiyo mkoani Morogoro wanatarajia kuondoka mkoani hapo mapema kesho kwa ajili ya kwenda kusherehekea kilele hicho dimba la Benjamin Mkapa.
Tumeamua kwenda safari hii kwa pamoja ili kuhamasisha ile amshaamsha njiani. Kwa kuna matawi ambayo tayari ameshatoa magari yako hapa, na hii orodha, kuna tawi la Mazimbu ambalo limetoa gari moja tayari mpaka sasa imejaa. Morogoro mjini wana gari moja imeshajaa.
Tunaenda picnic kesho. Ni siku yetu ya kujidai, lakini pia ni sehemu ya kushangilia mafanikio ambayo tumeyapata. Timu ya kwanza kuingia fainali ya kombe la shirikisho Afrika ni Yanga Afrika, na tunacheza na timu kubwa Kaizer Chiefs ambayo imeshatua Dar es Salaam, na kesho tutaonyesha soka ya ladha ya Tanzania pamoja na Afrika Kusini, kwa sababu tuna mtu mmoja anaitwa Skudu Makudubela atakuwepo kesho.
Wanafunzi wenye mahitaji maalum pamoja na walezi wao waliopo katika shule ya msingi Kibena mkoani Njombe wameshukuru jitihada za mashabiki na wanachama wa timu ya Yanga kufika shuleni hapo na kutoa msaada wa mahitaji muhimu ya kibinadamu vikiwemo vyakula pamoja na vinywaji. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Sehemu ya mashabiki wa Yanga wakilakiwa na wanafunzi wa shule ya msingi Kibena yenye kitengo cha wanafunzi wenye mahitaji maalumu, huku wakifurahia ujio ulioambatana na zawadi za aina mbalimbali.
Nashukuru sana kwa yote yale mliyotutolea na Mungu atawabariki azidishie pale mlipopunguza.
Serikali inatusaidia sana na wahisani kama vile ninyi mlipokuja, basi tunazidi kuwashukuru sana.
Wao wanasema utaratibu wa kuwatembelea wenye uhitaji wamekuwa wakiutekeleza kila wapatapo nafasi.
Tumeguswa sana na mazingira ya hawa watoto kwa maana ya ulemavu, ndio maana tumeamua kufika maeneo haya.
Sasa sadaka haitolewi kanisani pekee, ni kama hivi kuwapa watu wenye uhitaji maalum. Tumeanza leo hapa shule ya msingi Kibena, shule ambayo ina watoto walemavu lakini ni mchanganyiko.
Wito umetolewa kwa makundi mbalimbali kujitokeza na kushirikiana, hasa kusaidia mahitaji kwenye jamii.
Tunaomba jamani, mjitokeze kwa wingi. Tuna tukio kubwa sana ambalo tutalifanya pale kesho. Kuna uchangiaji wa damu. Wakina baba, wakina mama, wakina kaka, wakina dada, wote tunawahamasisha jamani.
Serikali inafanya kwa upande wake, lakini kama sisi kama jamii nako tufanye kwa upande wetu.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi hapo kesho, baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga mkoani Shinyanga wameendesha zoezi la uchangiaji wa damu salama pamoja na shughuli nyingine za kijamii.
Nia na mazumuni ya kuwa hapa katika sehemu ya kuchangia damu salama kutokana na wiki ya mwananchi ambayo tumeifungua Mwanza na kilele chake kitakuwa kesho tarehe 22 uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam.
Kwa hiyo Yanga huwa tuna mambo mengi. Kwanza tunapotoka kwenye burudani ya michezo na kazi, kwa sababu mpira ni maisha ya watu, na theni tunaenda katika swala la jamii, kwa sababu bila jamii kuwa imara hakutokuwa kuna mchezaji mzuri wala hakutokuwa kuna miongozo mizuri katika swala la michezo.
Nashukuru wananchi wa Shinyanga wamejitokeza kwa sababu zoezi la uchangiaji damu zoezi la hiari, wamejitoa kwa moyo kabisa. Tumepata uniti 6 za kuanzia. Niwaombe tu, zoezi la uchangiaji damu ni zoezi endelevu, kwa sababu hatujaona njia nyingine mbadala ya kupata damu mpaka wananchi wa Shinyanga wakiwemo na wanamichezo na taasisi mbalimbali.
Mashabiki wa klabu ya Yanga mkoani Tabora wameadhimisha wiki ya mwananchi kwa kuchangia damu salama pamoja na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Juma Kapipi anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Kupitia tawi la Yanga Empire Tabora, mashabiki na wanachama wa Young Africans wameiadhimisha wiki ya wananchi kwa kuchangia damu.
Kwa jamii tuchangie damu kwa sababu kuna mahitaji makubwa sana ya damu kwenye mahospitali yetu kwa ajili ya mama wajawazito, watoto na wote kwa ujumla wanaopata ajali ambao hawana msaada wa kupata damu kwa haraka.
Nimefarijika kuwa miongoni mwa watu ambao wamejitolea katika zoezi hili kuchangia ndugu zetu mbalimbali ambao wanapitia changamoto mbalimbali.
Na umati wa watu wamekuja kujitolea kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki. Kitendo cha kuchangia damu sio kitendo kidogo, ni moyo ambao wa upendo, mtu ambaye anaamua kujitoa kuchangia damu.
Kocha kwanza ni mpya kwa maana benchi la ufundi. Kwa hiyo tumpe muda, maingizo yataingia taratibu taratibu ili kufikia mafanikio yetu ya misimu miwili iliyopita. Tusitake mafanikio ya haraka, itatutoa njiani mapema.
Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Tugeukie sasa katika klabu ya soka ya Simba ambapo kambi ya Simba imeendelea nchini Uturuki, ambapo hii leo mwandishi wetu Patrick Nyembera amefanya mahojiano na beki Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala amesema kwa namna Simba Sports Club ilivyosajili msimu huu, anaamini watafanya vizuri katika michuano watakayoshiriki.
Watazamaji wa Mshikemshike Viwanjani, shughuli inaendelea hapa Ankara Uturuki, na leo hii nipo na nahodha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club Mohamed Hussein Shabalala, ambaye yeye kama mnavyofahamu amekaa kwenye kikosi hiki kwa muda mrefu akiwa na ubora ambao haushuki bali unaongezeka. Na katika hili basi tunao machache ya kuzungumza na Shaba, hasa kuhusiana na kambi yenu hii ambayo naona kuna ujio wa benchi jipya la ufundi. Vipi, unalionaje benchi jipya la ufundi na mpaka sasa hivi ambapo mmefikia?
Kwanza kabisa niseme kikubwa kwanza tupo katika kambi nzuri. Nafikiri tumekuja sehemu ambayo ni bora, nafikiri ni sehemu nzuri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Lakini ubora wetu pia unatokana na nafikiri benchi la ufundi ambao sasa hivi tunalo. Nafikiri tuna benchi zuri ambalo linaweza kutupatia kitu, naamini kabisa na maandalizi ambayo wanatupatia, nafikiri tutaenda kuwa na msimu bora sana wa huo ambao unaenda kuanza.
Ingizo jipya liko namna gani na lina utofauti gani na sajili nyingine ambazo mmepitia huko?
Kiukweli mpaka sasa hivi niseme tu na hapa pongezi viongozi kiukweli. Sababu ukiangalia aina ya wachezaji ambao wameingia kwa sasa hivi unaona kabisa wana kitu. Siku chache tu ambazo tumefanya nao training unaona kabisa kwamba ni watu ambao wamekuja kuongeza kitu katika timu.
Na wewe pale katika mazoezi, kwa sababu tunazungumzia sisi ambao tunaangalia nje na mara nyingi huwa tuna mambo yetu binafsi. Mimi labda kwa upande wako wewe, jua nyinyi ndio mnajua ile migongano ambayo inawapata katikati ya uwanja. Imekuwa mapema sana, yani ile fiziki imeanza kufanyika mapema sana, watu wamechangamka mapema, au muda kidogo umekuwa tofauti na kambi nyingine ambazo mmeweka?
Kiukweli watu wamekuwa fiti haraka sana, naweza kusema hivi, labda kutokana na mazingira au na kama nilivyosema awali kutokana na benchi yetu kuwa zuri, benchi pana ambalo linatupatia vitu vizuri kiukweli. Kwa hiyo unaona kabisa yani kwa muda mchache tayari watu wako fiti. Kwa hiyo naamini siku chache zijazo au wiki ambazo zinaendelea tunamalizia hizi pre-season yetu, naamini watu watakuwa nondo na tutakuwa na msimu bora sana, naamini hivi.
Nimeangalia pale kuna competition katika kila namba.
Competition ipo kubwa sana, na ukiangalia hata maingizo ambayo yameingia mapya kiukweli ndio inavyotakiwa uje kwenye timu kukiwa na ushindani, naamini na timu ndio inapata mafanikio.
Naam, watazamaji wa Mshikemshike Viwanjani, hiyo ni brief tu ya leo hii ambayo imeletwa kwenu na nahodha msaidizi wa timu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala, ambaye anatueleza kile ambacho kinaendelea katika kambi ya Simba hapa Ankara, Uturuki. Maingizo mapya na wachezaji ambao wamebobea katika kikosi hiki wataendelea kuongea nanyi kupitia kipindi hiki hiki cha Mshikemshike Viwanjani, Azam TV.
Ni mwenzetu huyo Patrick Nyimbera. Jioni ya leo klabu ya soka ya Simba imezindua jezi zake zitakazotumika kwa msimu ujao wa 2023-2024. Picha za jezi za Simba Sports Club zimewekwa katika ukurasa rasmi wa timu hiyo kuashiria uzinduzi wake. Mashabiki wa soka walikuwa wamejitokeza katika duka hilo kuweza kushuhudia kile ambacho kimeweza kutambulishwa, na hapo baadaye kupitia Azam Sports 3 utaweza kufahamu kipi ambacho kiliweza kujiri katika upande wa jezi hizo. Tukigeukia matajiri wa Chamazi, kikosi cha Azam FC kimeendelea na kambi yake nchini Tunisia na kesho Jumamosi kitashuka dimbani kucheza mchezo wa tatu wa kirafiki dhidi ya US Monastir ya Tunisia, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mashindano mengine watakayoshiriki. Hadi sasa matajiri hao wa Chamazi wameshacheza michezo miwili dhidi ya Al Hilal na mchezo mwingine walikipiga dhidi ya Esperance de Tunis. Na sasa hivi moja kwa moja tuungane na mwenzetu Mohamed Mohamed ambaye anakuja na undani wa taarifa hiyo kamili.
Haijawahi kuwa rahisi katika maandalizi ya kuelekea kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hakuna siku ya kupumzika, hakuna siku ya kuwaza mambo mengine zaidi ya kile mwalimu anachokitaka kwa ajili ya kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pamoja na michuano ile ya kimataifa. Mimi ni Mohamed Mohamed, niko na Hashim Ibwe. Kubwa zaidi tunahitaji kufahamu, tumesikia baada ya kutoka kwenye mchezo dhidi ya Esperance de Tunis, lakini kesho kuna mchezo mwingine mkubwa dhidi ya Monastir. Hashim, hii imekaaje? Michezo mikubwa mfululizo na mazoezi ni kila siku, haijalishi leo kuna mechi na baada ya mechi asubuhi watu wanaamka kwa muda ule ule.
Exactly kilichotokea na mchezo wa Al Hilal, kocha alifanya mazoezi na wachezaji wetu karibu saa 2 asubuhi na jioni tukaenda tukacheza mchezo tukashinda magoli 3. Juzi tumefanya mazoezi saa 3 asubuhi kwa saa 3 mfululizo, tukacheza mchezo mwingine dhidi ya Esperance de Tunis tukapoteza magoli 3. Tunaenda kwenye mchezo mwingine ambako dozi zinaongezeka. Asubuhi ni session ya saa 2 kwenye uwanja, saa 1 gym, alafu baada ya hapo jioni tunacheza mchezo dhidi ya US Monastir. Ni sehemu ya mwendelezo wa mechi zetu za kirafiki hapa ambazo tumechagua kucheza na timu kubwa. Tumejaribu kukutana na timu ambazo zinatufundisha zaidi kuhusiana na soka la Afrika. Haijalishi kwamba tunapata ushindi kwenye huo mchezo ama tunafungwa, kikubwa ni ile experience ambayo tunaipata na namna ambavyo tunaweza kuziba hiyo mianya. Inawezekana watu wakatucheka kupoteza mechi leo, lakini wakaja kukumbuka kwa sababu kilio chao kitakuwa kikubwa zaidi tukikutana kwenye mechi zinazofuata. Kwa hiyo ni kweli kwamba kesho muda wa saa 1 usiku hapa Tunisia tutakuwa na mechi hiyo dhidi ya US Monastir, na ni mchezo ambao utakuwa unaonekana majira ya utakuwa ni mchezo ambao unachezwa saa 3 kwa saa za nyumbani kule Tanzania, Afrika Mashariki. Tunategemea iwe ni sehemu yetu ya kujifunza, ikiwa ni mchezo wetu wa tatu. Kocha yuko determined bado kuona kwamba vijana wake wanaweza kufanya nini kwenye huo mchezo. Kwa hiyo hatuogopi kukutana nao, zaidi tunakwenda kujifunza, haijalishi matokeo yatakuwaje. Sisi watu tutawajuza kwa sababu ndio timu pekee ambayo inacheza mechi zake kwenye uwazi. Hatuchezi mechi kizani kama ambavyo wanafanya wenzetu, na matokeo tutawapa, haijalishi tumeshinda au tumefungwa. Tukifungwa hatutaongea sana, tukishinda tutatamba kwa sababu tumefunga watu ambao ni wazoefu kuliko sisi.
Shukrani Hashim.
Asante.
Asante. Hashim Ibwe akiweza kueleza kile ambacho kinatarajiwa kutokea katika mchezo wa kesho dhidi ya Monastir, mchezo ambao ni moja kati ya michezo mikubwa ambayo wamekuwa na mfululizo wa kuendelea kuicheza. Walianza na Al Hilal ya Sudan, lakini pia wakacheza na Esperance de Tunis, lakini kesho wako na Monastir, moja kati ya michezo bora kabisa mwalimu kuangalia nini anakihitaji kuelekea msimu mpya. Mimi ni Mohamed Mohamed kutoka hapa Sousse nchini Tunisia.
Ni mwenzetu huyo Mohamed Mohamed kama ambavyo ameweza kuzungumza na ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe. Rashidi, kwa michezo hii miwili ambayo Azam FC wameshacheza mpaka sasa, dhidi ya Al Hilal wakashinda 3-0, mchezo wa pili dhidi ya Esperance de Tunis wakapoteza, na kesho wana mchezo mwingine dhidi ya US Monastir. Naona kwamba unahisi kwamba ni kipimo sahihi kwa kocha Yusuf Dabo kuelekea katika mashindano mbalimbali?
Kipimo sahihi au kama sio sahihi, mwalimu ndo anajua anataka kuachieve nini.
Lakini nafikiri matokeo sio kitu cha maana sana, kwa sababu kuna kitu ambacho mwalimu anataka kuachieve. Katika kila mechi ya kirafiki kuna jambo mwalimu anataka kufanikiwa. Labda mechi hii anaweza kawa anataka kuangalia setup ya ulinzi, mechi hii akataka kuangalia namna ya kubuild mashambulizi, umaliziaji anafanyaje. Inaweza kuwa kafungwa hata 7, 8, 9, 10, lakini mwalimu kumbe akawa amefanikiwa zaidi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye kuachieve sasa, hilo ni jibu la mwalimu. Sisi wadau na mashabiki tunaona Azam kapoteza. Yaani sisi tuna deal na results, lakini technical mwalimu ndo anajua nini ameachieve, nini hajaachieve.
Leonard, umemsikia ofisa habari kile ambacho amekizungumza kwamba yawezekana mtu akacheka leo, lakini baadaye Azam FC kukawa kuna kikubwa sana wamekipata kwa mapungufu labda yale ambayo yamejitokeza kwa mwalimu kuweza kuyafanyia kazi.
Yes, kwa uzito wa timu tatu ambazo wanaenda kucheza nazo, kwa maana mbili tayari, uzito wa Al Hilal, timu ya makundi iliyocheza msimu uliopita ligi ya mabingwa ambayo ilitoa Yanga dhidi ya Esperance de Tunis, timu moja kubwa sana. Ni timu ambazo zinakupa wewe uende kufanya nini katika michezo ya kimataifa, na nafikiri Azam wametarget zaidi kufanya vizuri katika mashindano ya CAF, na anaona kabisa kwamba ni nafasi kwao, wamefanya uthubutu kucheza timu kama zile, pengine inaweza ikawajenga wachezaji kuamini kwamba wanaweza kupambana na timu kubwa kama zile, na unajaribu kujiandaa vizuri kisaikolojia kwamba ili uweze kufika katika maeneo makubwa lazima upambane na timu kubwa. Kwa hivyo mimi nafikiri ni nafasi kwao kwa Azam kuweza kujiandaa vizuri.
Rashidi, tumepata pia kuona Simba Sports Club wameshazindua uzi wao. Naona wametekeleza kile ambacho walikizungumza wakati wanamkabidhi Sunderland kuwa msambazaji rasmi kwamba kila kitu kitakuwa kinapatikana kwa wakati, na hilo limejitokeza.
Mimi sijaridhika kwa sababu nataka kujua wale waliofika kule kwenye kilele cha Kilimanjaro, wale ndio wanatakiwa tuonyeshe jezi, sio hawa kina Shabalala.
Na imani Enos Masanja atakuja kulifanya hilo.
Hilo ndio nalosubiria mimi.
Leonard, umeona kile ambacho kimejiri katika uzi huu ambao umezinduliwa leo.
Yes, mimi nafikiri ni jambo ambalo ni zuri kwanza kuzindua jezi, alafu mwingine atafuata kwa sababu ndio kiu ya mashabiki ambao walikuwa wanaisubiria. Kwa hiyo jambo moja ni kuzindua, kisha mengine wao wana wajibu wa kuweza kuyaelezea vizuri na pengine na kuyaonyesha, sababu vitu vizuri havitaji haraka bwana.
Kwa hiyo tukio sitakuwa
Kila kitu.
Na Rashidi, nikwambie kitu kimoja kwamba kiu yako kupitia katika kurasa za mwisho kesho, nina imani hilo litaweza kufahamika.
Hiyo ndio nataka sisi tuone kwanza, afu ndio wavae hawa, sio?
Kulikuwa kuna kibegi cha Azam Cola lakini kiko nje pale, basi baadaye tutaonana na nyinyi.
Ili apoze kiu yake.
Kwa sasa asanteni kwa kushiriki. Naam, ni wachambuzi wangu hao ambao umeweza kuwasikia wakiweza kukuchambulia masuala kadha wa kadha ambayo tulikuwa tumekuandalia siku ya leo. Lakini tukiendelea kukunjua mcheke mcheke viwanjani, mafande wa Tanzania Prisons wameendelea na mazoezi kwenye uwanja wa nyumbani wakati wakisubiria kauli ya viongozi wa timu hiyo baada ya hapo awali kuwa na matarajio ya kwenda visiwani Zanzibar kuweka kambi ya kujiandaa na msimu ujao, mapendekezo ambayo yalitolewa na aliyekuwa kocha wa timu hiyo Abdallah Mohamed maarufu Bares, ambaye kwa sasa hayupo kilabuni hapo. Shabani Mtupa ni kocha msaidizi wa Tanzania Prisons.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu kama unavyoona yanaendelea vizuri kwenye uwanja wetu wa mazoezi hapa Chuo Rwanda Magereza Mbeya. Kikubwa tunajiandaa na ligi yetu kama unavyojua, tunaamini kabisa kwamba ligi ya msimu huu itakuwa ni ngumu zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo kikubwa tunaamini kabisa kwamba kama tutajiandaa vizuri kuelekea kwenye maandalizi yetu, basi kwenye mashindano yetu yanayokuja ligi kuu ya NBC Premier League, basi tutafanya vizuri. Viongozi wanaendelea na maandalizi kuona kwamba tutaelekea maeneo gani, lakini sisi kama walimu mpaka saa hizi bado hatujapata kinachoendelea, lakini kikubwa viongozi wanafanya maandalizi na hatujajua tutaenda wapi. Kama muda ukifika, basi tutawaambie waandishi wa habari na kila mtu atajua kwamba tunaelekea wapi kwa pre-season yetu ya maandalizi yetu kuelekea kwenye michezo yetu ya ligi kuu.
Timu ya Dodoma Jiji FC imeendelea na kambi yake ya wiki mbili mkoani Iringa hii leo wakifanya mazoezi kwa ajili ya utimamu wa mwili ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Tuungane na Joseph Mpangala kutoka Iringa ambaye amezungumza na kocha msaidizi wa walima zabibu hao Kasim Liogope.
Ni siku ya pili ya mazoezi hapa Dodoma Jiji FC wakiwa wanaendelea na mazoezi katika uwanja huu wa Samora tayari kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu ya NBC.
Takriban hizi wiki mbili zote ambazo ziko hapa ni lengo kujenga mwili, so ndo kitu ambacho kikubwa ambacho tuna focus na tunashukuru, tunaendelea vizuri.
Mapokeo ya wachezaji, mapokeo yamekuwa mazuri sana. Kwa hiyo na imani tukiendelea hivi tutakuwa na pre-season nzuri sana. Mazingira ya Iringa ni mazingira mazuri.
Akizungumzia swala la usajili katika eneo la umaliziaji, kocha Kasim Liogope anasema kwa sasa wanampa nafasi Zidane Selemani, kijana ambaye wanamkuza kutoka vijana wenye umri chini ya miaka 20.
Kwa mwaka huu tutampa nafasi kubwa, ataweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hata na sisi tunajisikia fahari kwa kwamba tunataka tutengeneze striker ambaye anaweza kufanya kitu.
Timu ya Dodoma Jiji FC ipo wiki mbili hapa mkoani Iringa kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu ya NBC. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kituo cha kukuzia vipaji vya soka cha Kwahani Football Academy cha Zanzibar leo kimecheza mchezo wa kirafiki na Jembe Ulaya Academy kilicho chini ya beki wa zamani wa Yanga Bakari Malima. Kocha wa Kwahani Football Academy Omari Ramadhani amesema lengo la mchezo huo ni kupima kikosi chake, lakini ameomba wadau kujitokeza kwa wingi kuwapa ushirikiano ili waweze kufika mbali.
Lengo kuu la kucheza hii mechi hii ina maana kaja kutuangalia ili baadaye, kwa sababu timu yake ya under 17, kwa sababu ya under 17 umeona, lakini hao waliocheza nao leo ni under 20. Kwa hiyo lengo la kuja kucheza mechi hii, jambo la mwanzo aje kuangalia wachezaji na pia tupime, kwa sababu tuna changamoto ambazo zinazotukabili. Tulikuwa tuna mwenyekiti wetu lakini ametutoka, ambaye baba yake jina lake Maulid Mabadi, ambaye huyu Mabadi ambaye anacheza Coast, baba yake mzazi ndo alikuwa mwenyekiti wa hichi kituo, umeona, lakini ametutoka na yeye ndo alikuwa anatupusha na tusaidia, lakini sasa hivi hatuna mtu ambaye alikuwa. Kwa hiyo kama kuna sponsor, kuna mtu yote ambaye aloguswa, kwa sababu mambo kama haya huwezi kwenda kumtafuta imamu au huwezi kwenda kumtafuta askofu, lazima mtafute mtu wa mpira, kocha wa mpira, mshabiki wa mpira, lazima atakuwa kaguswa. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye alioguswa kuhusu jambo hili, basi tunawakaribisha na tunaomba msaada.
Walivyoniomba nafasi ya kucheza na kituo changu, nikaona ni fursa na kwenyewe mojawapo ya kuangalia vipaji. Maanake unajua kama unavyojua timu za Zanzibar nyingi ni timu za kuchezea sana mpira, kuna vipaji ila fursa kidogo zinakuwa kwao ni ndogo. Sasa nikaona ni nafasi nzuri ya kuangalia vipaji ili tutakapoona wachezaji wazuri, nadhani tunaweza tukawafanyia mpango wa kuja kucheza mpira huku Tanzania bara.
Soka la vijana ndio msingi wa mchezo wa soka kote duniani. Visiwani Zanzibar mambo yamepamba moto, kwani vijana wengi wanajitokeza kucheza soka. Na hapa studio nina wageni kutoka Zanzibar. Hawa si wengine ni Kwahani Football Academy, kituo maarufu kinachotoa wachezaji wengi katika soka la Tanzania. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Lakini kwanza kwa kuanza nitaanza na kocha, tukianzia na historia fupi ya kituo chenu, lakini kwa nini pia mkachagua jina ambalo mnajiita?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa faida ya watizamaji, kwa majina naitwa Omari Ramazan Isa. Mimi ni kocha pale wa kituo cha Kwahani Football Academy. Kwa historia fupi, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nini? Kwa sababu setu, yani kituo chetu sasa kipo kualimisha, lakini ni pale pale, yani kuna yani jimbo la Kwahani, tawi la kualimisha. Kwa hiyo tukaona tukisema nini, tukita kualimisha kidogo tunaweza tukachelewa. Kwa hiyo tumeita Kwahani Football Academy kwa sababu ni jimbo ambalo la historia. La historia, hata rais pale tumetoa. Kwa hiyo tumejaribu kuweka vijana pale, tulianzia vijana wa miaka 7 mpaka miaka 12, tukaendelea hivyo hivyo mdogo mdogo. 2022 kidogo kituo kikaja juu kidogo, tukazindua na under 20. Kuna timu iko bara huku inaitwa Tanzebra, walikuja kule, walivuka maji, walikuja tukacheza nao tukawafunga. Kwa hiyo tukajifunza. Kwa hiyo sisi kauli mbiu yetu kwamba soka mpaka Ulaya, lakini tukasema kwamba Zanzibar kidogo mpira upo chini tofauti na kwetu. Kwa hiyo hata makocha wengi wapo huku kwenye sifa ambazo nzuri. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusende kule, kwa sababu tukija huku Tanzania bara tunapata kusoma kuanzia sisi viongozi pamoja na wachezaji, na pia vile vile malengo yetu yani wachezaji tunawatia ubize, kwa sababu wanapokaa maskani wanakuwa wana mambo mengi ambayo ya kitoto. Kwa hiyo
Tutafika huko. Niende kwanza kwa Mohamed Tiba ambaye yeye ni kiongozi. Lengo hasa la safari hii ya kuja huku ilikuwa ni ipi?
Lengo kuu ni kukuza kwanza timu yetu Pia na kupata changamoto ya mechi tofauti tofauti. Nakumbuka mwaka jana tumekuja tukacheza na Azam Under 17 kwa pale uwanja wa Chamazi, tukaonekana vizuri na kocha Badru akampenda golikipa wetu ambaye Abraso ametoka katika kituo chetu, akademi yetu Kwahani Football.
Na labda mpaka sasa mna jumla ya vijana wangapi katika kituo chenu?
Mpaka sasa tuna jumla ya vijana 60. Under 17 wapo 30 na kuanzia chini ya umri wa miaka 9 mpaka 14 wapo 30.
Vigezo ni vipi ambavyo vilikuwa vikitumika? Nikija hilo kwako Mohamed Tiba, vigezo ni vipi kwa ajili limekaa kiuongozi zaidi?
Vigezo ni vingi ambavyo tupo navyo. Kwanza ni kutafuta vijana ambao walikuwa bora zaidi. La pili, napo pia tumeileta timu Dar es Salaam ili kupata changamoto mpya mpaka Mungu pale atakapojalia kuweza kufungua milango mbalimbali ya klabu ili tuweze kufanikiwa sisi kama academy pamoja na wachezaji wetu, kwa sababu kama hapa tulipata mwaliko kutoka Arusha, lakini tumeshindwa kwenda hiyo safari ya Arusha kwa sababu gharama ni nyingi na kila kitu tujitegemee sisi wenyewe. Na hata hivyo pia tunaushukuru sana uongozi wa Azam Marine, wanatusaidia kusema kweli kuhusu tiketi za wachezaji, kutupunguzia bei kidogo na unafuu wake, tunashukuru kusema kweli. Pia tunamshukuru Elias Kambil wa Azam, anatupa mwongozo, anatupa maarifa nini tukifanye, kwa sababu sisi bado ni vijana wake, anatulea. Nia na mazumuni kuwaleta huku ndio kutafuta wadau wengine waje wajitokeze, milango ipo wazi.
Mpaka sasa labda kuna wachezaji ambao wamepita katika akademi yenu ambao wameweza kufika sehemu fulani ambapo unaweza ukajivunia kwamba yule amepita kwetu sisi.
Ndiyo mpaka sasa, kwa sababu unajua kituo chetu ndio kwanza kichanga, tulianzia 2020, lakini tunamshukuru Mungu kwamba goalkeeper wa Azam wa under 17, kipa namba 1 Abdrahmani Vuai Naso, yule goalkeeper tumemtoa sie. Tulipokuja mwezi wa 12 niliongea na Mohamed Badru, kocha mkuu wa vijana pale Azam, tunampongeza sana. Nilivyoongea naye nikamwomba mechi ya friend mechi, kweli tumeenda kucheza pale. Bila shaka mpira ni mchezo wa wazi, kwa sababu mpira uchezwe chumbani. Kuna vitu mtu kama anavyo mkononi au mguuni lazima vitaonekana. Kwa hiyo kweli alivyoonekana pale, basi wakamchukua moja kwa moja na kumchukua moja kwa moja na nini first 11 na kuna ligi ya under 17, yani jana pia wamecheza na Yanga, wameshinda 5-1. Yani katika yani goalkeeper ambaye alofungwa magoli kidogo katika mechi 12 kafungwa magoli 4. Umeona?
Wewe ndo kocha, unakuwa na wachezaji hawa muda mrefu. Je, viwango vyao unavionaje?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu unajua mwaka jana sisi tumeanza kuingia kwenye ligi mwaka jana ya vijana hii kwa kule Zanzibar ZFF. Tumeingia under 17, tumetokea mtu wa pili. Mwaka huu tumechukua kombe sisi. Nafikiria hata tulipocheza leo na Jembe Ulaya timu yake alituona kule. Zile ni jezi ambazo tulichukua kombe kule. Kwa hiyo tunajivunia, sisi tumekosa kitu kimoja tu, supporter, kwa sababu kama nini tulivyokuja huku katika sehemu husika ambayo tulikopo sisi, bila shaka kuna viongozi, yani namaanisha mbunge, mwakilishi, nani, umeone? Yani siwezi kuwatoa shukrani, wametusaidia, lakini katika safari yetu hii katika 100% wametusaidia 10%.
Sawa, tutalizungumzia hilo, lakini pia ninao wachezaji, ni vyema ungesogea hapa. Kwanza kabisa ungejitambulisha kwa majina yako.
Kwa majina anaitwa Salum Said Rashid,
Salomon anacheza nafasi gani?
anacheza center back.
Center back. Vipi katika kituo hiki unavyojitazama ukiwa hapale na kabla ya pale, hali yako ya uchezaji unaionaje?
Hali inakuwa ni nzuri kwa sababu nacheza kwa mashirikiano na wachezaji wenzangu na pia na combination nzuri tu.
Naam, lakini mchezaji mwingine hapo, jina lako ni nani tafadhali?
Kwa jina naitwa Mansuri Juma Said.
Naomba usogee huku kidogo. Mansuri, unacheza nafasi gani?
Nacheza goalkeeper.
Unacheza goalkeeper. Tunaona kwamba tayari mwenzako ameshapata nafasi katika kikosi cha Azam kwa upande wa vijana. Hii kwako umeichukua kama changamoto kiasi gani ili kuweza kupambana walau uweze kufika mbali zaidi?
Mimi naona kama na yeye ndo kazidi kunitia hamasa kwa sababu nilikuwa naye na Mwenyezi Mungu kajalia kaenda kwa na mimi kanitia hamasa kwa ajili nije nifanye kazi ili na mimi niende popote. Sio lazima Azam Academy zipo nyingi. Kwa na mimi kuja kupambana ili nipate.
Katika yale ambayo mwalimu wenu anakuwa anayafundisha, mnajitoa kiasi gani sasa? Kwa sababu katika soka licha ya kwamba mnafanya vizuri kwa ajili ya academy, lakini pia mwisho wa siku na nyinyi muweze kujiuza, basi muweze kuonekana.
Ndio.
Jambo hilo nalifanya kwa 100% kama sisi wachezaji, kwa sababu sisi na yeye mwalimu mambo yake anakamilisha mazoezini. Kwenye mechi sisi ndo tunahitaji tu tumwakilishe yeye.
Naam, nikija kwako wewe?
Ya, kwa sababu yeye ni mwalimu anatupa vitu. Kwa hiyo vitu lazima sisi tuvimiliki, ndipo kwenye mechi tuvifanye ili yeye avione. Na ndio sio tunafanya kazi na mpaka tumefikia huku na kuja kuvionesha.
Nikija kwa au ni wachezaji kama ambavyo umeweza kuwasikia, nije sasa kwa kiongozi wa timu kwa kifupi sana kwa kuhitimisha.
Kuhitimisha, cha kwanza tunatoa shukrani. Shukrani ziende kwa Azam TV. Pia tunatoa shukrani kwa mtu ambaye anaitwa Zawadi Salum Samata pamoja na Dr. Jafar Baja. Hao ndio watu muhimu ambao wanayopokea timu kutoka Zanzibar kwa Hani FC. Tunafikia kwake, kila kitu anatuhudumia yeye. Kwa hiyo tunatoa shukrani hizo zote.
Niwashukuru sana. Naam, ni wageni wangu hao kama ambavyo umeweza kuwasikia kubwa wakielezea safari yao kutoka kule Zanzibar kuja hapa ikiwa ni kuweza kukitanua zaidi kituo chao. Kufika hapo niseme hatuna la ziada kwa niaba ya timu nzima ambayo imeweza kukuandalia Mshikemshike Viwanjani, lakini wachambuzi pamoja na wageni, mimi ni Akida Kilango nikutakie usiku mwema na nikufahamishe ya kwamba uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club unapatikana kupitia katika channel yetu ya Azam Sports 3.